Yes my viewers, ni Evangelist Ken. Hapa niko sehemu za hapa ni wapi?
Chani.
Chaani. Chaani wapi?
Chani
Chaani Migadini. Hapa niko sehemu za Chaani Migadini, my viewers. Tumekuwa hapa na ibada kubwa sana, ibada maalum, ibada ya uponyaji, ibada ambayo imeanza na ikaendelea na tukaona Mungu na tukaona shetani akiaibika. Hapa niko Chaani Migadini, niko hapa na my sister ambaye ametukaribisha ni kwa ajili ya ibada. Mimi natamani tu akuwevie tu hivi mkono, ishara kwa ishara ya wewe ujue kwamba tuko Migadini na tuko Chaani, tuko kwake, tuko kwake, tumeomba na tumefanya ibada jinsi inavyostahili.
Hi.
Uko hapa maeneo ya Mombasa, basi unasumbuliwa na magonjwa ya kisasi, unasumbuliwa na magonjwa ya tumbo, unasumbuliwa na magonjwa ya miguu, unasumbuliwa na magonjwa ya kifua. Yaani naongea na wewe na unasomesha watoto na hawapiti mtihani. Basi tuko hapa, kazi yetu ni kufungua watu na kuwaombea watu, na hata ukifika madhabahuni utafunguliwa na utapona. Haswa sana wale watu ambao wanajaribu kulike na kufollow na kusubscribe channel hii. Mimi nikiwa ninaomba hapa, angalia hii. Hii ni kazi ambayo imeendelea hapa. Kuna mavitu hapa ambavyo vilikuwa vimefunga huyu mama. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vimefunga huyu mama na tayari vimechomeka kwa jina la Yesu Kristo. Hizi ni mashetani na hizi ni madawa na mairisi. Mtu wa Mungu, ingia hapo kwa online hii, piga simu popote tu ulipo, hata ukiwa Malindi, hata ukiwa Tanzania, ni wewe unateseka, ni wewe unahangaika, piga simu, tutakufikia na ataongea. Hiyo namba ni ya WhatsApp, na pia wewe utapona na pia wewe utafunguliwa. Ingia kwa comment section uandike tatizo lako ni nini, unasumbuliwa nini. Kama utashindwa, chukua hiyo namba, ni text WhatsApp na unipigie kama watu wengine. Utaona Mungu akikufungua. Ni biashara yako, ni kazi yako, mipango yako imegwama, Mungu atafungua, atatumia manabii. Hapa niko na wanajeshi, wawevie tu hivi mkono, wevu tu hivi mkono.
Yes, shalom, shalom, shalom.
Tuko maeneo ya wapi? Maeneo ya wamesema ni wapi hapa?
Hapa ni.
Mikadini.
Migadini. Tuko maeneo ya Migadini. Na imani kwamba wamekusalamia, dada pia amekusalamia. Salamia hawa watu mwisho mwisho.
Hai, nashukuru Mungu pale niko Mikadini. Kwanza nashukuru pasta amenisaidia hapa na kuna vitu amenitolea na mimi mwenyewe nimezunguka nimezunguka, lakini ya leo
Hebu songa songa mwana media. Ngoja tulipokuja dada, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
nilikuwa nasumbuliwa na majini.
Ulichukua namba yangu ya simu kwa screen?
Mimi niliingia TikTok nikapata namba yako, nikachukua namba, nikakupigia simu, nikakuelezea pasta, naomba msaada wako, na kweli umechukua jukumu lako ukakuja ukanisaidia.
Aha. Aha. Aha.
Kwanza hapo nashukuru Mungu, nashukuru Mungu umenisaidia sana, umetoa vitu nyingi kwa mwili wangu, imetoka yenyewe, nilikuwa sikuamini.
Aha. Umeona vitu vimetoka, si ndio? Guys, vitu vimetoka. Mwenyewe anaongea, mwenyewe anasema vitu vimetoka na ameshuhudia na macho. Kuna kitu kinakusumbua kwa miguu, kwa kifua, kwa macho, yaani chochote kinachokutesa. Huyu ulikuwa unasumbuliwa na tumbo pia.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na miguu na tumbo na
Aha. Miguu hii ilikuwa na shida hii.
hii mguu hili imetolewa kitu kama irisi na irisi imetoka hapo na ili tena ilitoka, alafu tena kwa sehemu za tumbo imetolewa vitu kama tatu.
Aha. Aha. Irisi imetoka hapo. Aha. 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 Aha.
Kuna kitu ya white imetolewa kwenye kitovu na huku katikati kuna vitu zingine zimetolewa hizi kama irisi, vitu kama sabarini.
Aha.
Ikija kwenye kifua tena zimetolewa, kifua ilikuwa imebana,
Aha. Kifua chako ulikuwa ukitembea ukibeba mtungi, ufanyi chochote, umelala, yaani huwezi kuwa na amani na mwili wako.
ufanye chochote imebana. Nilikuwa sina amani, nilikuwa sina.
Sasa unasemaje?
Nashukuru hata mwenyewe naruka.
Unaweza ruka?
Nilikuwa siwezi.
My viewers, unaona hiyo?
Nilikuwa siwezi hata kuruka, lakini nashukuru Mungu nimesaidika mimi hapa pale nilipo, nashukuru Mungu.
Aha. Asante.
Asante pasta.
Kwa hivyo hapa ni Mombasa, Chaani Migadini.
Hapa ni Mombasa, sehemu za Chaani Mikadini.
My viewers, tuko Mombasa, Chaani Migadini. Piga simu utapona na utafunguliwa tatizo lolote. My God bless you. Share, like, subscribe. My God bless you. Asante.
Asanteni. Hi, bye.